Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Al-Akhi Jamil Poli. Tunakukaribisha ndugu yetu mtazamaji ufuatilie chaneli yetu ya Sana TV kwa elimu pamoja na vipindi mbalimbali vya kidini. Hapa utapata mawaidha ya mashehe zetu, utapata pia mimbari za hutuba, darsa mbalimbali za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mambo mengi yanayohusu elimu yetu ya dini na maisha kwa ujumla. Kama bado mpaka sasa huja subscribe channel yetu hii ya Sana TV, tunakuomba mtazamaji, fanya hivyo haraka ili uwe mwanafamilia. Nenda katika sehemu ya kuweza kusubscribe, fanya hivyo na utapata kila ambacho kitarushwa kupitia hapa Sana TV. Tunasema Sana TV, elimu na hekima. Na leo ikiwa ni kipindi cha 27, Sheikh Hassan tayari amekwisha kuingia ndani ya studio, nimkaribishe, lakini pia tupate mawili matatu kutoka kwake. Karibu sana Sheikh.
Asante sana. Nichukua nafasi hii kuamkia wasikilizaji na watazamaji wote ambao wanatutazama kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu kwa kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji pamoja na msikilizaji, huyo ndo Sheikh Hassan na salamu yake hiyo ikiashiria kwamba sasa tumekwisha pata ruksa ya kuendelea na ratiba yetu ya leo. Kabla hatujaingia katika muktadha wa kipindi tukizungumzia toba, Sheikh Hassan, walau kwa maneno machache, usiku huu ni usiku wa mwezi 27 ambapo Waislamu wengi tunakutana pamoja katika misikiti kwa ajili ya kuweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno lako ni lipi Sheikh? Tafadhali.
Kwamba tunachoweza kusema kwamba ni siku ya kujipinda zaidi na kumbembeleza Mola zaidi akupe uchaji na akupe pepo na kuepusha na moto.
Ndio.
Mungu akuafu. Kama utakuwa umebahatika kuyafanya hayo katika usiku huu, utakuwa malipo yake kama kwa muda wa miaka 83 na miezi mitatu au zaidi utakuwa umetumia maisha yako.
Inshallah.
Sasa wachache katika sisi ambao wanaweza kuishi mpaka kufika miaka 83, lakini kama utakuwa unapata kila mwaka miaka hiyo, basi utakuwa umebahatika sana.
Ndio.
Namuomba Mungu mimi na wewe katika hao watakaopata bahati hiyo ya kuukesha usiku huu katika mambo ya kheri.
Amin. Amin, amin, amin. Haya, tuna nini leo katika elimu yetu juu ya masala ya toba?
Masala ya toba,
Ndio.
wengi wameuliza mtajuaje kama mmesamehewa? Jibu sahihi ni kwamba utakapojiona umekuwa mwema kuliko ulivyokuwa mwanzo, basi ujue toba yako imekubalika,
Moja katika ishara hiyo
ambayo ndio ishara kubwa niseme kwamba mtu aliyotubu anatakiwa ili ahisi kwamba huenda nimekubaliwa, ni kule kujiona ana mabadiliko makubwa ya uchaji kuliko vile alivyokuwa mwanzo.
kubwa. Okay. Ndio.
Hiyo ndio dalili kubwa ya kuweza kuitaja. Ama kwa hakika mtu yote ambaye mkatubu huwa hatosheki, ndio maana ikawa atawabin, wenye kutubu mno, na anakuwa na wasiwasi na dhambi zake mpaka pale siku atapokuwa na yakini haswa kwamba kasamehewa.
Naam.
Mungu atusamehe makosa yetu.
Amin.
Na ukijiona huko hivyo, basi tia shaka katika nyendo zako na ujiweke sawa. Leo hii katika visa vya watu waliotubu, tutaelezea habari ya mtu ambaye karibia dhambi zetu zote ambazo sisi tuzifanya, naye alikuwa hivyo hivyo.
lakini sitomdhania kwamba Mungu kamkubalia baada ya kuona kwa akabadilika ukweli wa kubadilika.
Ndio.
Na sisi tunamwomba Mungu atujalie tubadilike ukweli wa kubadilika. Tueleza kisa chake, na katika kisa chake ndio tutakaona kwamba kweli kabadilika.
Naam.
Na kwa yule aliyetubu ajikute kwamba anafata mwendo wake, akifanya hivyo ajijue kwamba yuko katika njia sahihi, ama atakapojiona kwamba ndio kwanza anaendelea na machafu, anakuwa katika hali mbaya zaidi, basi amwombe Mungu. Kisa cha leo ni cha mtu mmoja ambaye anaitwa Amir bin Abdillahi At-Tamimi, mtu katika mji wa Basra. Amir bin Abdillahi At-Tamimi alikuwa ni mtu aliyetopea katika maasi karibia yote, lakini pia akipenda sana wanawake.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akashinda yote hayo, na mwenzetu tunaona baada ya toba akabadilika kuwa mwema zaidi. Tuangalie wema wake na si tuwe tunajipima, je, kwamba tunakwenda mbele au tunarudi nyuma?
Naam.
Lakini katika kisa cha Amir bin Abdullah Tamimi inakwenda kuungana na msemo wangu ambao ni usemao kwamba huipati pepo au hutobisha hodi peponi mpaka uvunje rekodi.
Mpaka uvunje rekodi.
Lazima uvunje rekodi. Kwanza pepo yenyewe ni kitu cha juu sana.
Ndio.
Kimevunja rekodi katika ubora. Kwa watakaoingia peponi lazima wawe wamevunja rekodi.
No.
Ya, tafuta uvunje rekodi tu utakwenda. Ya, kama ukimwangalia Umar bin al-Khattab kavunja rekodi kwa upande wake. Ukimwangalia Bakr Siddiq kavunja rekodi kwa upande wake. Uthman bin Affan kavunja rekodi kwa upande wake. Lazima ufanye kitu ambacho, yani ninachotaka kusema kule kuishi kwa kawaida ambako watu wote wanaishi isiwe staili yako. Tafuta ufanye ambao wenzako wengine wote hawafanyi ndio uweze kuipata pepo. Na ndio maana Mungu mwenyewe akasema kwamba bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ukiwa ni kioja kwa watu. Yaani ukiwa Muislamu unafanya mambo ya Uislamu watu wanakushangaa. Wasayaudu ghariban, na mpaka hata mwisho zama zetu hizi na huko tuendako, na utaendelea kwa hivyo hivyo kioja muda wote. Kwa mtu mwenye kuifuata dini ataendelea kuona kwamba ni kioja, basi pepo iwathibitikie wale ambao wanaonwa kioja, wanaostaajabiwa kwa kufanya vitu ambavyo wengine hawavifanyi.
Amin.
Tuingie katika kisa tuweze kuyagundua haya tuliyosema kwa huyu bwana mkubwa. Mtu mmoja amesema, safartu fi kafilatin fiha Amir ibn Abdillah, nilisafiri katika msafara ambao ndani yake alikuwa Amir ibn Abdillah, na inaonekana kwamba alikuwa anakwenda labda kwenye jihadi ama kitu kama hivi. Falamma aqbala alaina al-layl, usiku ulipoingia, nazalna bighaidha, tukaingia katika msitu mmoja kwa ajili ya kujihifadhi. Wajamaa Amiru matahu warabata farasahu bishajara. Amir ibn Abdillah Tamimi, tulipofika pale kwenye hilo pori ama msitu, tukawa tumefunga wanyama wetu kwa ajili ya watu walale wapumzike. Ye mwenzetu tukamwona mchukua farasi wake amfunga katika mti mmoja, amwekea kamba ndefu, amwekea majani ili ale na anywe asipate tabu usiku ule. Baada ya kumfanyia hivyo, dakhala alghaidha wa awghala fiha, mwenzetu tukamshangaa anaingia porini mpaka akajitoma ndani kabisa, hatumuone amekwenda wapi. Basi nilipomwona kafanya hivyo, fakultu fi nafsi wallahi la atba'annahu wala andhuranna ma yasna fi amaqi lghaiba fi hadhihi laila, nitamfatia huyu mtu, enda wapi? Ngoja nimfate nyuma nimuone anafanya nini katika huu msitu. Famadha hatta intaha ila rabiyatin murtafati lashjari, nikamwona anajiangiza tu kule msituni mpaka akafika mahali ambapo pameinuka kidogo, lakini pana miti mingi iliyojizongazonga. Masturatin anil ayuni, ambayo inamfanya asionwe na mtu. Ni usiku, lakini pia katafuta sehemu ambayo akikaa hatakuwa mtu yoyote anamuona. Fastaqbala alqibla, akaelekea kibla. Wantasaba qaiman yusalli, akasimama usiku mzima anaswali. Na leo tuko katika Lailatul Qadri, hii ndio mifano ya maisha yote. Na msemaji mmoja anasema, wa kulla man raaita falkhidra a'taqid, yoyote utakamuona fanya kwamba ni al-Khidri ndio uliyemuona. Wa kullu layali taqid Lailatul Qadri, na kila usiku ufanye Lailatul Qadri utakuwa Lailatul Qadri. Leo tuko kwenye Lailatul Qadri, lakini masiku yote ukiyageuza unaweza ukageuza kama Lailatul Qadri. Basi fasalla ma sha Allah wa yusalli, nikawa namchunguza yeye bila kuniona, akaswali kiasi alichojaliwa na Mungu. Watafika yadullah wa nunajihi, ikawa namsikiliza yamwomba Mwenyezi Mungu na kumnong'oneza na kumbembeleza. Fakana mimma qal, nikamsikia katika baadhi ya mambo aliyosema usiku ule. Yani watu wa zamani walikuwa na tabia ya kumsikiliza mtu na kumwangalia mwenzake ibada anazozifanya, ili aone kwamba nawezaje na mimi nikawa kama yeye, ajifunze kinachomfanya awe mcha Mungu zaidi. Akamsikiliza anayosema, asema: Ilahi, e Mola wangu, lakad khalaqtani biamrik, e Mola wangu mimi umeniumba kwa amri yako, wa aqamtani fi balaya hadhihi dunya, alafu ukaniweka katikati ya mabalaya hii dunia, bimashiatika, kwa upendo wako. Thumma qulta li samsik, kisha ukanambia lingana sawa, jizuilia mabalaa na hivi vyote vinavyokutia jizuilie, usivikubali. Fakaifa astamsik in lam tumsikuni bilutfika ya qawiyu ya matin, e Mola wangu umeniweka katika dunia ukanifanya nipende watoto wa kike, alafu unaambia nijizuie, ukanifanya nipende dunia, na afu ukaniambia nijizuie. Vipi nitaweza kujizuia kama wewe kwa lutfi zako mwenye nguvu yenye uliokuwa madhubuti hutonisaidia? Maana yake Mungu nisaidie niweze kujizuia na haya maasi. Ilahi, e Mola wangu, innaka taalamu annahu law kanat li hadhihi dunya bima fiha, Mungu wangu wewe wajua wazi mimi leo kama hii dunia na vyote vilivyomo vingekuwa ni vyangu na ninavyo mkononi mwangu, Mungu wewe wajua. Thumma idha tulibat minni mardhatan laka lawahabtuha litalibiha wala ubali. Wewe unajua nilipofikia katika ibada, lau dunia yote ingekuwa ya kwangu, afu akaja mtu kuniomba hii dunia na nikajua kwamba kuitoa hiyo dunia kumpa yeye nitapata radhi zako, nitampa hapo hapo wala sitojali. Angalia hapa tunapata namna ambavyo alivyobadilika akawa mchaji wa kweli kweli, kiasi kwamba yuko tayari kutoka chochote ili aweze kuipata pepo ya Mungu na maridhio yako. Basi Mungu, kama hivyo ndivyo unavyonijua nilivyo, fabli nafsi ya arhamar rahimin, naomba unipe nafsi yangu. Mimi niko tayari kutoa chochote, lakini naomba unipe nafsi yangu iwe ruhu huru na moto na iwe ni katika wakazi wa peponi, ewe mwingi wa kurehemu. Yani mimi jinsi nilivyo niko tayari kutoa chochote ili nipate radhi zako, basi nakuomba unisaidie nipate uhuru wa nafsi yangu na niwe mtu wa peponi. Ilahi, ewe Mola wangu, inni ahbabtuka hubban sahala alayya kulla musiba, Mungu wewe wajua wazi kwamba mimi nimekupenda penzi ambalo limenifanya nione msiba wote unaonipata ni jambo dogo. Yaani kwa mapenzi yangu siumii kwa lolote unalifanya. Angalia ucha Mungu aliofikia. Hii ni baada ya toba yake kubwa kurudi kwa Mungu, kiasi kwamba hakerwi wala hasumbuliwi na janga lolote linalomkumba. Waradhani bikulli qada'in, na penzi lako limenifanya niridhie kila unalolipitisha juu yangu. Fama ubali ma hubbi laka, Mungu mwenyewe aniona pamoja na penzi langu kwako, mimi sijali nimeamkaje au jua limenchweaje. Yani si kazi yangu kuangalia jua langu limekuchwa vipi, na riski ama sina riski, kwa sababu ya kukupenda wewe Mola wangu na kuamini kwamba kila unachokitenda kinatoka kwako. Sasa mtu aliyetubu kweli wa kutubu na akitaka ajue kwamba kweli kakubaliwa toba yake, lazima apite mapito kama haya, na ukiangalia utaona kuwa ni uvunjaji wa rekodi. Ndio maana Mtume akisema ajaban lilmu'min, mambo ya ajabu sana mu'min, maana mu'min astaajabisha. Ikimpata kheri anashukuru na ikimpata shari anashukuru. Muumini wa kweli hivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo wewe uliyetubu toba yako imekubaliwa, dalili yake uweze kufikia katika kiwango kama hiki. Kisha akaendelea kuzungumza na Mungu yule aliyekuwa akimchunguza, anasema mwisho usingizi ukanipitia, nikawa nimejilaza, nimepitiwa na usingizi, na kila nikiamka namkuta bado azungumza na Mungu. Fikiria, watu wako safarini, wamefika mahali kila mmoja angeamua alale, lakini yeye badala ya kulala ikawa yuko katika kazi ya Mungu na kumzungumza naye maneno mazito ya hali ya juu kama hayo. Anasema kila nikiamka nakuta azungumza na Mungu. Falamma bada lahu alfajru adda almaktuba, pale alipoona kwa alfajiri imeingia akaswali swala alfajiri. Thumma aqbala yadu, kisha akaendelea kuwa anaomba, akasema maneno yafuatayo: Allahumma hakadha asbaha subhu, e Mola wangu, haya hapa alfajiri imetokea, asubuhi imeingia. Watafika nnasu yaquduna wa yaruhun, na unawaona watu wanajitokea wanaenda katika dunia yao kutafuta wanavyokusudia. Yabtaghuna min fadlika, wote wataka katika fadhila zako e Mungu. Na hapa tutapata mfano wa ajabu wa mcha Mungu huyu, kiasi kwamba pamoja na ucha Mungu wake anawaombea watu wote.
Mashallah.
Sikiliza anavyosema, wa inna likulli minhum haja, ya Mwenyezi Mungu, viumbe wa mji huu wote wana haja zao. Wa inna hajata amir indaka an taghfira lahu, e Mwenyezi Mungu, na mimi nina haja yangu, na haja yangu ninayotaka kwako ni wewe unisamehe madhambi yangu tu. Hao wana haja zao, kuna ambao wanataka utajiri, kuna ambao wanataka apate mali, kuna mwingine anataka aoe, mwingine anataka biashara yake itoke, mwingine anataka yote. Ya Rabbi, mimi haja yangu nakutangazia, mimi ninachoomba ni unisamehe madhambi yangu yote. Allahumma faqdi hajati, e Mola wangu, naomba ukidhi haja zangu zote na ukidhi haja zao na hao nao wenye shida zao, wale kubeba matenga ya kuku, wale waamua kubeba maembe wanakwenda kuuza, wengine wana biashara zao. Mungu nao nakuomba watekelezee haja zao ya akramal akramin. Usafi wa hali ya juu wa moyo na jinsi ambavyo wanaujali ulimwengu mzima. Allahumma, e Mola wangu, akaendelea kusema maneno haya, na hapa ndipo katika mazungumzo hapa ni marbatul farasi, yani ndio mahali wewe msikilizaji unisikilize kwa kina.
Ndio.
Allahumma, e Mola wangu, inni sa'altuka thalathan, Mungu mimi nimekuomba mambo matatu. Fa'ataitani ithnatain, umenipa mawili. Wa manatani wahida, na umenyima moja. Nimekuomba sana ukanipa mambo, nikuomba mambo matatu yote nataka unipe, lakini umenipa mawili, moja hujanipa. Allahumma atiniha hatta abudaka kama uhibbu wa urid, e Mungu naomba unipe hili la tatu ili nikuabudu vile mpendavyo na kama nitakavyo. Aliposema hivyo, nahadha min majlisi, akanyanyuka katika kikao chake kile ili akajiunge na wenzake, lakini kugeuka akamwona yule aliyekuwa anamfuatilia usiku. Alima bimakani, akaniona nilipokaa, kwamba akashtuka sana, nani huyu ambaye kanifuatilia huku usiku anasikiliza mimi ninavyozungumza na Mungu. Qala li fi asam, kanambia kwa masikitiko, araka kunta turaqibuni lailata ya akha albasar, naonekana ulikuwa ukinifuatilia na kunisikiliza niliyokuwa nikiyasema ya ndugu yangu wa Basra. Fakultu naam, nikamwambia ndio. Fakalastu Akasema kama ndivyo, ustur ma raaita minni sataraka Allahu fi dunya wal akhirah, basi kama umenisikiliza usiku nzima ukanijua ninayofanya, naomba iwe ni siri yako, usimwambie mtu yoyote katika hii dunia, na kuomba usimwambie mtu. Ile mtu akasema, la tuhadithanni bihadhihi thalathati allati saltaha rabbak, ambia ukitaka nikustiri nisimwambie mtu yoyote, basi ni lazima uniambie hayo matatu uliyomwomba Mungu akakupa mawili, moja akakunyima. Na kama usiponambia, la ukhibiranna nasa bima raaitu minka, basi nikitoka hapa tunakwenda kuhadithia watu wote jinsi nilivyokusikia na ukisema na Mungu usiku. Fakala waihaka, akasema acha bwana, hebu muogope Mungu, la tafalu, usifanye. Fakultu huwa ma aqulu laka, nikamjibu wallahi ndivyo nitakafanya, labda uniambie hayo mambo matatu ambayo uliomwomba Mwenyezi Mungu akakupa mawili, moja akawa amekunyima. Lakini anasema vile kwa sababu anataka ajiongeze kielimu, ajue mwenzetu kafikia katika kiwango gani, ni mambo gani yale aliyomwomba Mungu ili nami niyaombe. Aliponiona nimekazana sana na hata kidogo sikubali ila nielezwe, akanambia nipe ahadi kwamba nikikuhadithia hutomweleza mtu yoyote tena baada yako nikiwa niko hai. Ukija kueleza baada ya kuwa nimekufa si vibaya, lakini muda kwa niko hai usimhadisie mtu yoyote. Akubaliana kwamba sitotoa siri hiyo, akasema. Sasa tusikilize ucha Mungu. Wale wanajiuliza, nikishatubu nitajua hii kama ametubiwa. Huyu mwenzetu alikuwa katika upotevu, lakini karudi kwa Mungu. Sasa kama ni mfano wetu, tukishika njia yake, na mimi nasema ni vigumu kuwa kama yeye, lakini tukishika njia yake basi tutakuwa kweli tumetubu kweli. Yaani mtu anayekwenda Chalinze akawa katoka kafika Mlandizi, ndio uko njiani anakwenda Chalinze, na aliyoko Kibaha anakwenda Chalinze, ndio uko njiani hivyo anakwenda Chalinze. Basi tushike njia yake. Akasema lam yakun shay'un akhwafa alayya fi dini minan nisa, mimi nilikuwa ni mtu ambaye sina ninachokihofia kunizuia pepo yangu na kuniharibia dini yangu. Nilikuwa sina kitu ninachokiogopa kwamba hiki kinanitisha zaidi dini yangu itaharibika, kama vile mapenzi ya kuwapenda wanawake. Ilikuwa ni tatizo kwangu, yaani kumpenda mwanamke na kwa mwanamke kama akajipamba akapita atingisha moyo na nini, nikaona hili jambo litaniharibia pepo yangu, litaniharibia akhira yangu. Kwa hiyo nikamwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi an yanza min qalbi hubbahunna, nikamwomba Mungu, Mungu, nitaipataje mimi pepo? Hebu naomba Mungu, toa penzi la wanawake katika kifua changu. Usipofanya hivyo Mungu, mimi nitakuwa mtu wa motoni tu. Akambembeleza sana Mungu, fastajaba li hatta sirtu ma ubali imra'atan ra'aytu amjidara, kanikubalia Mungu mpaka leo hii sijali kilichopo mbele yangu ni ukuta wa nyumba au mwanamke aliyejipamba, kwangu mimi naona sawa sawa sawa. Kaniitikia Mwenyezi Mungu hilo, namshukuru sana kwa nikubalia hilo. Fakutu hadhihi wahida, akamwambia kwamba hili ndio la mwanzo. Haya la pili. Sasa wetu wanaotusikiliza wote wana magonjwa kama hayo, wametubu zina, wametubu nini, basi namna ya kuweza kufika mahali pazuri mpaka uwe japo ushike njia huyu bwana aliyoshika ya kupambana na nafsi yake mpaka anang'oa mzizi kwa sababu ambayo inaweza kumharibia dini yake. Nikamwambia hilo la kwanza, niambie la pili. Akasema ama thania satu rabbi alla akhafa ahadan ghaira, anasema mimi baada ya kuwa kwa maana kuabudu wewe vizuri na kuomba na kesha kwa ibada na kupenda Mola wangu, nikagundua kitu kimoja, mimi pia pamoja na kuogopa wewe, lakini naogopa vitu vingine ulivyoviumba wewe. Nyoka akitokea na tunashtuka, namuogopa simba, namuogopa. Wengine kama sisi tuogopa hata polisi akija washtuka, unaogopa. Nikakerwa na jambo hili, hii si shirki hii? Namuogopa Mungu na vitu vingine navyogopa.
Hilo Mwenyezi Mungu likanikera, nikamuomba, nikakuomba sana Mungu, kamuomba sana Mungu aniondolee nsiwe naogopa kingine duniani ila Mungu peke yake. Fastajaba li, Mungu kaniitikia hilo, hata anni, mpaka nifikia hatua kwamba mimi wallahi, naapa kwa jina la Mungu, ma arhabu shay'an fil ardi wala fi samai siwa, hakuna ninachokiogopa katika hii dunia wala mbinguni isipokuwa namuogopa yeye tu. Angalia ukweli wa ibada aliyoitenda na juhudi, ni mwenzetu kama sisi, lakini kabadilika mpaka kawa katika kiwango kama hiki. Mashaallah. La pili hilo la ajabu, na sijui hata kama kuna mmoja miongoni mwetu anaona ile kumshirikisha Mungu tunaona kwenye uganga tu, lakini kumshirikisha Mungu likija jitu linatisha, unauliogopa pia, la wala huoni kama umefanya kosa. Mwenzetu kafikia mahali hata kuogopa nyoka anaona anamshirikisha Mungu, mpaka kamwomba Mungu kamuondoa hofu ya kila jambo, hana anachoogopa katika mbingu na ardhi ila Mungu mwenyewe. Sema ama la tatu ambalo nimemwomba Mungu na hajaniitikia, saatu rabbi an yudhhiba anni nauma hatta a'budahu billaili wan nahari kama urid famanani hadhihi thalitha. Sema la tatu ni kwamba nimemwomba Mungu aniondolee usingizi, nisiwe ninalala, kwa sababu usingizi unaniharibia mimi ibada. Nafanya ibada alafu usingizi unanitopea, na bibi nipumzike nilale. Sasa ee Mungu, nakuomba uniondolee usingizi, niwe ni mtu nisiyelala moja kwa moja, ili nikuabudu mchana na usiku kama vile nitakavyo. Hili la tatu kanikatalia Mungu. La, yule bwana anasema niliposikia hayo ndiyo aliyomwomba Mungu na jinsi alivyo, nikamwambia jionee huruma nafsi yako, fa innaka taqdi lailaka qaima, hakika wewe usimama usiku wote ukiwa umesimama kwenye swala, waqtaqta naharaka swaima, na mchana wako unaopitisha ukiwa umefunga. Wa innal jannata latudraku bi aqalla mimma tasna, hali ya kuwa pepo mtu anaweza kuipata kwa machache tu katika hayo unayotenda, si lazima afike huko kote. Jionee huruma. Wa inna nala latuttakha bi aqalla mimma tuani, na kwamba huo moto wa jahannama Mungu anaweza kumwokoa mtu kwa machache tu unayofanya. Kwa nini upate tabu zote hizo kwa kiwango hicho? Faqal, akasema Amir ibn Abdillah Tamimi, inni la akhsha an andama haithu la yanfa'u nadamu, mimi naogopa isije kafika kiyama nkajuta, na majuto ya siku ya kiyama hayafai chochote. Wallahi, nakuapia ndugu yangu, la ajtahidanna fil ibada, nitajipinda zaidi katika ibada. Ma wajadtu ila ijtihadi sabila, muda kwa naona hili naweza kulifanya, nitaenda kulifanya, nitajipinda hivyo hivyo mpaka niendelee na ibada kwa ukomo na kiwango cha juu kabisa, kwa sababu naogopa nsije nikafika katika kiyama nikaja nikakuta kwamba nina amali iliyokuwa chechefu. Huyo ndio Amir ibn Abdullah Tamimi. Baada ya kutubu dhambi zake, uchamungu wake ukawa ni huo wa kiwango kama hicho. Tumeona tutoe mfano wa kisa hiki kwa sababu wengi tunadhania kwamba eti binadamu hawezi kubadilika. La, binadamu anaweza kubadilika kama mwingine kabisa. Jambazi muuaji anaweza kuwa ndio mwadhini msikitini na akawa ndio imamu au kawa alimu mkubwa na mcha Mungu kama alivyokuwa Fudhail ibn Iyadh ambaye alikuwa ni jambazi mkubwa, lakini baadaye akawa kiongozi mkubwa wa dini. Ni kujua, utakujua kwamba toba yake imekubalika ni yeye baada ya kutubu ajione kabadilika au kama kubadilika. Tumetoa mfano ambao hatuwezi kuufikia, lakini ni mfano wa kuigwa. Basi iga hili, ukijiona umeshika njia kama hiyo, hata kama hujafika alipofika yeye, basi ujue huenda toba yako imekubaliwa. Na katika yale tuliyozungumza, tumezungumza kuhusu habari ya kuvunja rekodi. Ndio maana nikaja na kisa cha mtu kavunja rekodi kama hivyo. Na wewe tafuta, kuna rekodi ya kuvunja, wala usiwe na wasiwasi. Ukishika njia kule kushika kama hivi, basi utakuwa miongoni mwa wale waliokubaliwa toba zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi tafadhali pia niseme karibu, kama umefuatilia kisa na umekielewa vizuri, njoo tuzungumze pamoja.
0673 8866 60, 0673 8866 60. Hii nambari na kuomba sasa, njoo nipigie moja kwa moja hapa tuweze kuzungumza pamoja. Sheikh Hassan yuko tayari kwa ajili ya kuweza kukusikiliza na kukusaidia katika lile ambalo kwake utalihitaji. 0673886660. Kwenye laini, salamu alaikum. Hello. Okay. 0673886660 utapiga nambari hiyo, na kama utakuwa una swali lolote linalohusu toba, basi pia utaweza kutuma message kupitia nambari ya 0737 00 28 22, 0737 00 28 22. Lakini nambari ya kupiga ni hii ya 0673 88 66 60, 0673 8866 60. Kwa upande wa message anasema asalamu alaikum maalim, ambaye alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema shekhe, nyakati ipi ni bora ya kuweza kuomba toba? Naomba mnisaidie hilo. Anaitwa Mahfudh Abdallah kutoka Magomeni. Naam shekhe.
Jibu lake kwa haraka sana, wakati ule ule ambao unaona umeshtuka kwamba ya Rabbi, mbona mmepotea hivi, kama hivi sasa kwenye kipindi, hapo hapo tubu, tia majuta, acha, azimia kutokurudia, alafu baadaye endeleza hizo ibada nyingine.
Ndio.
Watu wanasema usiku ndio bora zaidi kwa kazi kama hiyo, lakini hapa kuna nukta nataka niweke wazi. Ukisema kwa kuna wakati fulani, mtu atasema ah, basi mimi nasubiri wakati huo nitubu. Je, ukifa kabla wakati huo? Pale pale inapokuizia wazo la kutubu, tubu, alafu ngojee usiku wa manane ufanye, ngojee Lailatul Qadri uombe sana, lakini usiseme nangojea ije ndio niweze kutubu. Naam.
Haya, ndugu yangu Mahfudh, bila shaka swali utakuwa umejibiwa vizuri. 0673886660. Ndugu yangu mwenye nambari mwisho 63, naomba usibipu. Kama unalo la kuja kuzungumza basi tafadhali karibu sana. 0673886660. Haya, anasema kaka Jamil, salamu alaikum. Na alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Naomba kumuuliza Sheikh Hassan, toba ya mwanamke aliyeomba kwa mumewe talaka bila ya sababu yoyote na mume akamuacha mtu huyo, anasema anapojuta nini hasa anatakiwa afanye katika kuifanya toba yake ikubalike? Dada yetu huyo.
Vizuri sana. Na hivi sasa ndio imekuwa kazi watu kuomba talaka. Wakati mwingine hawana sababu yoyote ya kimwenyezi Mungu, lakini ni kuitaka dunia.
Ndio.
Yaani kwa ajili ya kuitaka dunia, anaona pale kwa mume aliyekuwa nayo dunia haipati vizuri, kwa hiyo anataka ipate dunia, anabembeleza, analazimisha. Na kwa sababu sheria imeweka misingi, mtu akiwa ndoa haitaki aweza akatoka, lakini sio kwamba kila anayetoa talaka hapati laana na kila anayeomba talaka hapati laana.
Ndio.
Hapana, talaka ipo, kujivua kwenye ndoa kupo, lakini ujue Mungu atakuja kuuliza kwa nini ulifanya hivi. Sasa namna toba yake ni kama hivi tulivyoendelea, ongeza ucha Mungu katika hali kama hii, mwingi wa kuomba istighfari, fanya ibada nyingi, toa sadaka, fanya kwa kile kiasi unachoadhibika na ibada ya Mungu, ndivyo Mungu atakapokuridhia na kuifuta dhambi yako.
Shukrani sana. 0673886660 ndio nambari ya kuweza kutupigia hapa. Anasema anaitwa Isa Isa kutoka Kiwalani. Natoa pongezi sana kwa shekhe na namwombea dua kwa kazi kubwa anayoifanya.
Shukran sana na Shekhe ameitikia dua yako hiyo. Na mwingine hapa anasema Mama Jamila kutoka Kitunda Kibeberu anasema darasa la shekhe analotangaza kila Jumapili linakuwepo na hata nje ya Ramadhani. Mama Jamila huyu Shekhe.
Mama Jamila, tunakwambia lipo hata baada ya Ramadhani, na kama Idi itaangukia Jumamosi, Idi pili kaa ni Jumapili, sisi tutakuwa tuko darasani karibu sana hapa pala Haramain.
Ndio. Mashallah.
Yaani wanadarasa wamefikia mahali hata Idi wanataka waje darasani. Kwa hiyo njoo na kwa mataarifa yako tu, tuko katika hali kama hiyo kwa muda wa miaka 16.
Ndio.
Tunaingia mwaka wetu wa 17, ndio jiunge nasi.
Naam, Shekhe, naona pia na muda unakwenda hapa. Tufanye majumuisho Shekhe.
Majumuisho, Ramadhani ndio inaondoka,
Ndio.
na Mtume amesema raghima anfu mri'in adraka ramadhana falam yughfar lahu, amepiga pua chini, yani amedondoka, amepiga mweleka tena, mweleka mwenyewe akadondokea na pua, akaipasua ile pua yake. Mtu ambaye kaipata Ramadhani alafu dhambi zake anazo hivyo hivyo hazijasamehewa. Allahu Akbar. Sasa tutumie wakati huu uliobakia tuhakikishe kwamba Ramadhani haiondoki ila dhambi zote tumesamehewa, na dalili ya kusamehewa ni sisi baada ya Ramadhani kujiona kwamba tuko katika uchaji ambao mwanzo hatukuwa nao. Na niwahusie basi wote ambao mmesikiza kipindi hiki, hamwezi mkafanikiwa kufikia hapo bila kwa chini ya ulezi na haya maneno mazuri kama haya kuendelea kuyasikiliza hata katika miezi ya kawaida. Kwa hiyo njoni darasani Al-Haramaini, mtaa Lindi na Shauri Moyo, kila Jumapili saa 3, na wala usiwe na wasiwasi kwamba sijui nina udhu sijui sina udhu, kwa sababu si hatukutani msikitini, tunakutana kwenye uwanja. Njoo hivyo hivyo. Na hapa tukisema na tumegundua kwa kuna wenzetu wa dini nyingine ni wapenzi wa kipindi hiki, wanafuatilia, tunaomba tuambie nao pia wanakaribishwa waje, wala sio na wasiwasi. Na faida nyingine ambayo itapatikana kwenye kikao chetu ni kwamba tunapomaliza kutoa mihadhara yetu pia tuna
Naam, Shekhe, naomba kabla hujaweka nukta ya mwisho, kuna swali hapa nafikiri ni muhimu.
ndio.
Nasema Shekhe, kwa kweli najuta, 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 na nimekuwa nikikifuatilia sana kipindi chako na hisi kimeniongoza. Anasema Shekhe, mimi nilipata nafasi ya kupata mimba karibu mbili na hizi mimba zote niliishia kuzitoa. Shekhe, naomba nijue namna gani naweza kutubu jambo hili ambalo linanitesa, na kila napokufuatilia Shekhe nakumbuka dhambi hizi ambazo nimezifanya. Dada yetu huyu tunamhifadhi kwa jina.
Kwanza nikupe hongera kule kujuta mpaka ukafikia kutaja, Mungu anakusikia, anajua kwamba wewe kweli umeumia, na binadamu ni mtenda makosa. Katika zama za Mtume ilitokea kisa kama chako, wewe nakutaka ujibiwe na Mtume mwenyewe wala sio mimi.
Ndio.
Alafu akatokea mwanamke mmoja akajigubika gubigubi usiku swala ya Isha, akamfuata Abu Huraira akamwambia, Aba Huraira, Aba Huraira, inni zanaitu wakatatu waladi minazina, mimi nimezini alafu nikakiua kitoto changu nilichokizaa kwa njia ya zina. Hali min tauba, hivi mimi nina toba ya kukubaliwa? Abu Huraira kwa kushangaa ukubwa wa dhambi ile akaambia, umeangamia na ukimekiangamiza hicho kitoto cha watu, ondoka, mimi usinieleze jambo kama hilo. Baadaye Abu Huraira akakaa, mbona nimejibu hali ya kuwa mtume mwenyewe yupo? Akamfuata mtume akamwambia kisa chote kwamba nimeambiwa kama hivyo. Akasema mtume, bali wewe Abu Huraira ndio uliangamia na umemwangamiza wewe mwanamke. Wewe Abu Huraira ndio uliangamia kwa kujibu hilo uliompa yule mwanamke kwamba eti hawezi kusamehewa. Wewe Abu Huraira umeangamia Na huyo mwanamke watu umemwangamiza. Aliposikia vile Abu Huraira akawa anamtafuta yule mwanamke, ameshindwa kujua atampata wapi. Mwanamke mwenyewe alikuwa kajigubika gubigubi, hajamtajia jina. Basi akawa anazunguka mitaani, nani atanionyesha yule mwanamke alinizungumza na mimi jana? Makelele akapiga mtaa mzima mpaka watu wakamdhania kama mwendawazimu. Usiku anapita tena njia ile akamkuta pale pale, akawa mimi ndio yule ulikuwa unamtafuta. Akamwambia, mbembeleze Mola wako, tubu kwa Mungu, kuwa mcha Mungu wa daraja ya juu sana, Mungu atakusamehe dhambi zako. Kwa hiyo hilo ndio jibu lako. Sasa umekisikia kisa cha leo, umeona mwendo wa bwana mkubwa alivyotubu, yaani kaacha kazi akafanya kazi. Na we acha kazi, fanya kazi, wewe usidanganywe na mwingine tena duniani. Sio kwa swala zina hilo, waachana na hivyo vitu kabisa vipo, lakini uwe mcha Mungu, swala, swaumu, na jiunge kwenye darsa letu. Jiunge kwenye darsa letu, utapata kila siku utakuwa unapigwa nondo kama hizi, utakwenda utanyooka mpaka Mungu, utafika kwa Mungu akakusamehe. Na ndio maana watu wakasema dhambi inaweza kukumuingiza mtu peponi. Kama dhambi kama yako inamudu kuingiza peponi kivipi? Kwa sababu unajuta sana, na kila ukijuta sana unasamehewa sana.
Naam, Shekhe, tukushukuru kwa hakika kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika siku hii ya leo. Natumai pia hata wasikilizaji na watazamaji watakuwa wamenufaika. Naomba nikupe nambari sasa kwa wale ambao watahitaji kuzungumza na shekhe moja kwa moja. Nambari yake ni 0715 280 653, 0715 280 653. Ama upande wa nambari ya pili ni ile ya 0754 280 653, 0754 280 653. Ndugu yangu usipige tena kwa sababu tushamaliza zoezi la kupokea simu hapa. Mimi naitwa Jamil Poli na Sheikh Hassan ndio ambaye tulikuwa naye hapa. Insha Allah tutakutana tena kesho katika mwendelezo wa kipindi hiki. Kila la kheri, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.